Bwana, karibu katika chaneli yetu ya Ramahamidu, na hii ni website ambayo utaweza kupata free odds za uhakika kabisa, wanaita sure odds. So kitu ambacho unachohitajika kufanya kama una browser, utaweza kuandika Tips Femi. Ukishaandika Tips Femi utaweza kukutana moja kwa moja na hichi kitu ambacho kinaitwa announcement. Huyu jamaa baada ya kukupa odds akaona umefanikiwa, akakuwekea na namba zake za simu hapa. Kwa hiyo kabla ya kuchukua namba za simu utaweza kutumia odds ambazo ulizoziweka. Ukishaamini ndipo utamfuata. Na hii namba sijui ni ya wapi, kwa hiyo utaweza kuona, ila ni WhatsApp mara nyingi, ama utaweza kumtumia email. So tunaenda kupata kwanza free odds, ambako ukiscroll down utaweza kuona vitu mbalimbali. Kuna register, login, join Roves, kuna VIP packages, how to play, how to pay, contact us. Na miongoni mwa vitu ambavyo nimevutiwa sana kwenye hii site ni sehemu hii ambayo inaitwa roll over results. Kwa hiyo hii ni matokeo ya odds ambazo zimewekwa siku 6. Utaweza kuona hapa roll over result, utaweza kuona Tuesday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Kwa hiyo utaweza kuona hapa Tuesday amefeli, lakini Monday, Sunday, Saturday, Friday, Thursday amefaulu. Kwa hiyo na miongoni mwa vitu ambavyo nilikushauri kipindi cha mwanzo, unapochukua hizi odds, tafuta website ambazo ni moja. Kwa mfano utaweza kuchukua tips za huyu Tips Femi, ukawa unaziweka odds hizi tu, usichanganyishe na zingine. Hii itakupa mwelekeo wewe ni mafanikio gani utayopata. Ukishaona kama upati utahama. Lakini pia kuhusiana na hizi website za tips, mara nyingi zinakuaga ukiona website inafanya vizuri ama ina jina kubwa, yani ina jina kubwa, basi ujue hiyo website inafanya vizuri. Kwa hiyo ni asilimia kubwa sana utaweza kufanikiwa. Na kama website haifanyi vizuri ama wale watu ambao wanachukua odds hawafanikiwi, hawawezi kufanya vizuri, yani hawezi kuonekana hata wanaita kwenye ile issue ya trending. Sasa katika hii sehemu kuna sehemu ambako wameandika time, kuna sehemu ligi, kuna fixture, lakini pia kuna tips. Jamani, kwenye Kiingereza siko vizuri sana, mtanisame. Kwa hiyo hapo umeweza kuandika kwa mfano huyu ambaye anaitwa Holmes vs Cosmos Koblenz, sijui ndio hivyo hivyo, ni moja, huyu anashinda moja. Ina maana ni mwenyeji ndio atashinda goli moja na ni mwenyeji. Huyu hapa atashinda mgeni. Umeona? Huyu mwenyeji au atasare, au mgeni au atasare. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, nilishazungumza mwanzo, utashikilia hii sehemu ya timu. Ukishaishikilia hii sehemu ya timu, kuna hivi vitu vitatokea hapa. Utakigusa hiki cha kwanza, utaweza kuselect hapa. Kwa mfano utaweza kuselect kuivuta sana. Hii ina maana kwamba unatakiwa kuicopy image. Kwa mfano hapa ukishafika hapo utaicopy image. Ina maana tayari ukienda kwenye site yote ambayo unatumia kubet, basi utaweza kuipaste, na kuipaste ni kushikilia. Unashikilia sehemu ya kusearch then una paste. Ukishuka huko chini kuna hii sehemu ya silver plan, kuna gold plan, lakini tukiacha hii gold plan tutaweza kushuka huku juu, huku chini kabisa kuna vitu mbalimbali, lakini hapa kuna hii sehemu ya free plan. Free plan unapenda nini? Mimi siku zote miongoni mwa vitu ambavyo navipenda, kwanza waga napenda 2.5, lakini pia napenda double chance na pia napenda boss score. Draw mara nyingi waga sipendi sana, lakini mara nyingi ni double chance, both team score ama 2.5 under or over. Kwa hiyo ndo waga nazipendaga sana. Kwa hiyo hapa kama unataka labda ni mpenzi wa GG, both team score, basi unaweza ukakliki hapo. Kwa hiyo timu ambazo utazokutana na hapa zote zitakuwa ni both team score. Na katika hizi match kuna match za today au tomorrow. For example, tutaweza kushuka hapa chini, kuna hizi ambazo ni yesterday, lakini kuna today or tomorrow. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuangalia hii ni today. Today ni 12. Kwa hiyo hizi zitakuwa zimechezwa saa 1, saa 3 zimeshachezwa tayari. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuclick to tomorrow. Ukiclick tomorrow utaweza kuona hizi hapa hizi. Ni hizi hapa hizi. Kwa hiyo hizi zote ni both team score. Kwa hiyo kama unatumia hii Tips Fame, tumia Tips Fame.
Na pia huku chini wamekuelekeza maneno mengi uchambuzi kwa wale watu ambao wanajua Kiingereza, lakini pia unaweza ukatumia Translate, Google Translate, unaweza ukatranslate hayo maneno. Ukisha translate basi utaweza kuona walichokizungumza ni sahihi ama sio sahihi. Kwa hiyo ukishaona hivyo basi moja kwa moja utaanza kutumia, mwisho wa siku utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo leo nimekuja kukuonyesha hii website ambayo inaitwa Tips Fame. Kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili mradi kuendelea kupata update mbalimbali, lakini pia nikizipata website zingine best best nitazidi kukuonyesha uwe na chaguzi wewe mwenyewe. Wewe ndo kila kitu ambaye unachagua ni website gani ambayo utavutiwa nayo na utapendezewa nayo kuweza kuitumia. Asante sana kama umesubscribe asante, lakini pia kama umeweza kulike pia asante. Ila kama huja like basi unaweza ukalike pia, pia unaweza ukacomment ama pia unaweza ukasubscribe na kusubscribe usiache kugusa alama ya button ili mradi kila nitapoweka video basi utapata notification, utaangalia hiyo video basi na kuweza kuendelea na mambo mengine. Asante sana.